Mnaishije nyinyi huko nyumbani kwenu?
Dada, acha mimi niende.
Wapi sasa na wewe na hali hiyo uliokuwa nayo unaenda wapi?
Nenda nyumbani.
Makubwa. Sasa ndo unaondoka namna hiyo?
Kweli dada yangu.
Ah. Kazi.
Na kaire kaire nikeogora chenkula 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 chenkule mawe tena yokuko aya. Ningekuwaga mwimbaji mimi ningeua kabisa. Kuwaje nikaishia hapa kufagia fagia hapa kwa bosi wangu.
Karibu sana.
Asante. Karibu bosi.
Ya. Asante.
Mambo poa, karibu. Asante.
Asante.
Karibu bosi.
Asante, asante. Habari zako?
Salama. Shikamoo bosi.
Marhaba.
Shikamoo dada. Marhaba.
Unamwona huyu? Huyu ndio mke wangu. Na kuanzia leo ndio bosi wako mpya wa kike. Sawa?
Sawa.
Ya, kwa hiyo yale mambo ya tarehe, sijui tarehe 40 na nini, sitaki tena.
Sawa.
Utakuwa unamalizana na bosi wako.
Sawa.
Wife, huyu pia ni dada wa kazi hapa ndani.
Abe.
Anaitwa Melina.
Sawa. Nashukuru kufahamu. Nashukuru pia.
Twende tukapumzike. Tunaweza tukapanda ngazi zetu ndefu hizi. Tumeweza. Una mazoezi.
Unasemaje?
Ndio hivyo mamdogo. Mamdogo ameondoka hapa, amedai anaenda kutafuta maisha yake. Na anadai usimfuatilie kabisa.
Kwa hiyo ina maana huyu mwanamke amefikia hatua hiyo. Amesahau mimi ni wapi nimemsaidia. Amesahau ni mangapi mimi nimemsaidia. Leo hii ananifanyia hivi. Haya ndo anaamua kunilipa mimi. Hivi mwanangu, nikuulize kitu. Kwanzia umeishi hapa, umefika hapa nyumbani, ulishaona ni mara ngapi mimi namkoza mdogo wako?
Hapana, mimi sijawahi kuona ukiwa unamkosea.
Sasa kwa nini anifanyie hivi?
Ndio hivyo ameshabadilika.
Sawa. Niko ndani.
Karibu.
Asante.
Karibu, vipi?
Safi tu.
Mbona hivi?
Sio kwema huko.
Jonathan mdogo wangu. Umefikia hatua ya kulia namna hiyo? Ni amekufanyaje wewe mwanamke wewe shetani huyo? Jamani.
Yaani mimi sijui ni wapi mke wangu mimi nimemkosea. Yaani hawezi amini dada yangu. Ana wiki ya pili sasa hajarudi nyumbani.
Yaani ana wiki ya pili hajarudi nyumbani?
Ndio dada yangu.
Ah, nishajua. Sasa hapo ndo nishajua vizuri. Ndio maana siku ile alikuwa amepata jeuri ya kunyanyuka pale mimi na yeye tunaongea, kaacha maongezi yangu kaonyanyuka kwa kiburi, si ndio? Sasa nitamnyoosha. Yaani yule wala usilie, yule kapata bwana. Kwa hili imetosha, unyamaze kulia, uachane naye kabisa. Yaani sasa hivi inabidi ufocus kwenye mambo yako, achana na huyo mwanamke anayekuumiza kichwa.
Sasa dada yangu, huyu mwanamke ameondoka ameacha mtoto mdogo nyumbani.
Mwanamke wa namna gani anaacha hadi mtoto huyo? Sikia, yule mtoto kamlete hapa. Mimi sishindi kukaa na yule mtoto, umeelewa? Mimi yule ni mwanangu, sishindi kukaa naye hapa. Yeye sikaona aende akatembeze huko. Muache.
Basi sawa dada, acha mimi niende.
Sikiza nikwambie, usiondoke hapa na wewe jazba. Sikia, sikia nikwambie.
Ah dada, mimi sasa
Sikia nikwambie. Yaani wewe mwanamke wako wewe na mapenzi yako yaliyokujaa kichwani, sitolikalia kimya nakwambia. Yaani sasa hivi bora arudi tu kwao, aendelee kwa alikokuwa amekaa. Huyu ni mwanamke shetani. Ah, kwa hiyo kumbe tulivyomchekea juzi hapa amenijibu ovyo. Alifikiri mimi ni chizi. Sasa subiri nitamnyoosha. Sasa napendaga apatage maifi micharuko ndo anaelewa. Sasa ndio hivyo mwenzangu, kama nilivyokuambia. Eh? Mimi mwenyewe sijiwezi. Yaani sijiwezi hata kidogo nikwambie. Yaani sijiwezi. Yaani unaweza kusema labda nakufanyia vitu vya ajabu, labda nakukataa. Hapana, sio kama nakukataa. Mimi mwenyewe hali yangu unaijua mwenyewe. Eh? Kula kwangu mpaka niende nikaponde mawe huko ndo tunakula. Utakula nini? Nitakulisha nini? Eh? Hapa nina vyumba vyangu viwili kama unavyoona. Vyumba vyangu ni viwili tu. Na nina dada yangu, dada wa kazi, na nina mtoto wa dada yangu. Eh? Haya, wewe utalala wapi?
Lakini shangazi, hali halisi mwenyewe unaiona. Mimi nitegemea nikija kwako, yaani wewe ndio utakayenisaidia.
Jamani, mimi ni kweli ni wakusaidia wewe, lakini mazingira yangu hayaruhusu kukusaidia wewe. Msaada wangu mimi nitakaofanya hapa, sikiliza. Huyu mtoto najua ataenda kuteseka. Wewe mtoto niachie mimi, sawa? Mtoto niachie mimi hapa, mtoto siwezi kumshinda kiukweli. Ila wewe nenda kajihangaikie. Sasa hapa cha msingi cha kufanya, nenda kule kwa mjomba kule. Kule kwa mjomba kuna mashamba mengi na vyakula kule vipo vya kutosha, huwezi ukakosa kula.
Basi sawa. Acha niende kule kijijini kwa mjomba.
Hapo ndo utakuwa umeongea. Yaani bora uende kijijini kwa mjomba kule. Kule huwezi ukakosa kwanza hata vishughuli vya hapa na pale. Chakula kipo, kuna nyumba kule pa kulala papo. Utakata ile nyumba ya mama mkubwa. Pale mwenyewe hayupo. Pale unaweza ukawa unakaa pale, ubuguziwi na mtu, kula kila kitu kwa mjomba pale. Lakini kusema ukae na mimi hapa hapana ndugu yangu.
Basi sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Acha niende nikaangalie kwanza kwa mjomba.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, wewe nenda tukaangalie huko kwa mjomba. Najua kwa mjomba, yani wewe kwa mjomba najua huwezi ukapata shida yoyote. Mimi mambo yakikaa sawa naweza nikakuita. Nikakwambia bwana njoo, ila mtoto wewe niachie tu mtoto, mimi sina shida.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, acha niende.
Haya, sawa bwana, na mimi naenda zangu huko na shughuli zangu.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba, unasemaje?
Mjomba, nilikuwa naomba unisaidie. Nyumbani pale ba mdogo ameshanifukuza na sina pa kuelekea. Isitoshe amenifukuza pamoja na mtoto. Kwa nilichokuwa nilivyotoka pale ikabidi nielekee kwa shangazi. Kufika kwa shangazi, mtoto nikaa nimemwacha pale. Kwa hiyo mimi nikaa sina nafasi ya kukaa pale. Ndio maana nimekuja kwako unisaidie.
Toka ulipofukuzwa huko ulikuwa wapi? Yaani utangitange huko, upite pite huko ndio uje hapa kwangu. Mimi nikupokee kwangu hapa wewe?
Lakini wewe ni mjomba wangu.
Sawa, mimi ni mjomba wako, umezunguka zunguka huko, umefanya fanya mambo yako huko ndio unanijia hapa.
Sasa unafikiri mjomba mimi nitaelekea wapi?
Hapa kwangu mimi sina nafasi ya kukuweka wewe. Sijui unanielewa vizuri wewe mtoto. Hapa kwangu nafasi ya kukuweka mimi sina. Ondoka. Ondoka kwangu hapa, sitaki kukuona kabisa.
Mjomba, hapo nisaidie, sina pa kwenda.
Ondoka kwangu hapa. Sitaki kukuona kwangu hapa. Ondoka. Hauna hapa kwenda, mwanzo ulikuwa wapi? Wewe mwanzo ulikuwa wapi?
Mjomba, nitaelekea wapi sasa?
Ondoka. Ondoka kwangu hapa. Sitaki kukuona. Ondoka. Unaweza ukaenda hata kwa bibi yako, sio hapa. Hao watu si hatuelewani kabisa nao. Alafu unakuja hapa. Hivi wewe mtoto. Usirudi hapa kabisa, uondoke. Na wewe wakija siku nyingine kuniita watu kama hawa.
Karibu tena.
Bosi wako nimekuta?
Bosi. Bosi, sijui alikuwa ndani, sijui alikuwa nje. Una appointment naye?
Na shida naye.
Shida naye? Bosi bwana, bosi hayupo bwana. Bosi hayupo. Bosi. I see.
Vipi, kuna nini hapa?
Mwenye shida ni mimi.
Yes.
Shida gani?
Bro, katika hangaika hangaika yangu yote nimegundua mke wangu anaishi hapa.
Toba. Bosi atakuwa amechanganyikiwa. Amepagawa.
Ingia ndani.
Chef za majani mabichi.
Ingia ndani.
Bosi, si mimi bodyguard.
Halo, wewe.
Bado.
Kijana. Unasemaje? Mbona sijakuelewa?
Zamda ni mke wangu. Mimi sijaja kwa ugomvi au kwa nia mbaya. Ila bro, unajua ni kiasi gani mapenzi yanauma. Unajua hakuna bouncer katika mapenzi. Zamda mimi nimetoka naye mbali sana. Nimemsaidia vingi. Mimi nimekuja hapa sio kwa nia mbaya. Kikubwa nimekuja kuwatakia maisha mema. Unajua maisha ni kama msasa. Watakusugua, mwisho wa siku utang'aa. Wewe mpe salamu zangu. Jonathan ametoka hapa. Niwatakie mapenzi mema.